Kabla sijaanza na hivyo, nitataka nianze na wewe kwanza. Mambo.
Baby, yaani wewe kila muda uishi tu kuniambia tu mambo.
Jamani, nisipokuambia wewe nikamwambia nani? Babe, hivi unajua kwamba nilikumisi
Hata mimi nimekumisi pia.
kweli?
Kweli.
Asante leo kwa kunipikia supu, nimefurahi.
Na mimi nashukuru kwa kunywa supu ambayo nimekupikia mimi.
Kunywa basi nawe hata kidogo.
Bibi wangu, mimi ninapopika supu jikoni, ukweli mimi huwa nashibia jikoni. Nikipika nyama moja mdomoni. Kila napopika nyama moja mdomoni.
Mimi nimefurahi lakini kwa hiyo utakula nini sasa?
Ah. Hapo ndo unaponifurahisha hapo. Ah, mimi nitakula baadaye. Mtazama kule juu. Unaona kuna vinywaji gani?
Vingi.
Mimi nataka nianze na kinywaji. Je, na utakunywa kinywaji gani?
Chochote.
Ah, kuna Savana, kuna waini, kuna Malta, kuna Flying Fish. Mimi nitapendelea unywe Savana.
Kabla sijaanza na hivyo, nitataka nianze na wewe kwanza. Maana unajua nilikumisi sana.
Hata mimi baby nimekumisi sana.
Kweli.
Lakini nachokuomba, naomba tuende chumbani.
Hello. Hello.
Yes, hello.
Mambo.
Poa, mambo
Safi mzima.
mzima za wewe?
Safi. Poa.
Mimi niko poa, sijui wewe.
Poa, niambie.
Sasa. Aha. Sasa sikia.
Niambie.
Ehe. Niambie sasa tunafanyaje?
Karibu nikuhudumie. Bei zetu tunaanzia kuanzia laki, 200,000.
Ah. Ah. Show kumbe.
Kama kawaida yani, utakavyotaka wewe.
Ah, sasa hapo ndo kwa mfano ndo silali hapo. Tunafanyaje?
Time 50,000.
Show time 50,000.
Yes.
Hapo mtu anatue au?
Mtu na mtu 200,000.
Mtu anatue 200,000.
200,000.
Nalala show time hiyo.
Shatayo.
200,000.
200,000.
Wewe hiyo ile unafanya wewe unaifikiria mara mbili mbili. Mtu na ntue show time chapo haraka.
Mtu na mtu 200,000, vitu vyote unavyotaka na kuhudumia. Wewe tu ushindwe.
Ntue peke yake. Aya, ntue peke yake.
Tuseme 50,000.
50 eh? Ah, lakini hiyo yake saa 4 asubuhi mpaka saa 12 jioni, si ndio?
Inategemeana.
Inategemea mimi kuwahi kumaliza au?
Na wewe pia utakavyosema.
Ah, mimi nachelewa. Mimi mpaka
Hamna shida, lakini 50,000. Design.
sawa, ila mimi mpaka nimalize hiyo saa 4 mpaka saa 12 jioni. Sasa mama yangu,
Niambie.
mimi bwana hapa na 25 hiyo. Lakini sasa mtu antue ni mambo yangu hayo, mambo yangu.
Labda mbili. Na sio kama hivyo utakavyotaka wewe. Yaani hiyo 25 yenyewe nimekuonea huruma sana.
Ah, kwa yani hapo 50 yani mtu antue.
Mtu na mtu 50 na short time.
Au sio? Ah.
Basi fresh. Hiyo imepita mwanangu. Mimi hapo fresh yani.
Okay, poa.
Wewe uko wapi sasa nikufuate kwa haraka?
Mimi nipo Tabata, Tabata Segerea.
Ah, Segerea, wewe mfungwa. Au unakaa au unakaa tu?
Jamani, nakaa huku.
Ah.
Wewe angalia utanitrack pale utajua nilipo.
Basi nakwambia chama sawa kutrack sio sawa nini. Sikia wewe mkuti pale nini? Pale pale stendi Segerea magari yanapotokea. Nikukutia hapo simama hapo mimi nakuchukua. Ukoje? Maana huko kwenye mtandao wako au kwa mtandao wenu na kuna dada fulani mweupe, kisura fulani chocolate color, white, black, sio mixer lakini white. Mfupi kidogo, short chesses.
Mimi nipo hivyo hivyo wala hata sieditiwa.
Ah, kumbe ndio hivyo hivyo eh. Ah, wewe unafichika uonekani. Sasa basi hapo stendi magari yanapotokea hapo, sawa? Ah, poa mwanangu, chapa kwa haraka.
Aya.
Tumekubaliana 50 mtu na ntue.
Sawa.
Zingatia ntue, mtu sio kawaida, zingatia ntue.
Sawa, sijui nini nishindwe wewe tu.
Shosho.
Kama kawaida.
Poa, nakuja na we. Poa we. We.
Haya, poa.
Haya, nakuja na we. We.
Mbona uko peke yako?
Ah, nimeamua tu kuwa mwenyewe.
Na unaonekana ni mtu mwenye mawazo mengi sana.
Hapana. Wala sina mawazo. Niko vizuri tu. Wakati mwingine wanapenda tu kukaa mwenyewe.
Okay. Naitwa Nurati.
Ah, mimi naitwa Etutu.
Asante, nimefurahi kukufahamu.
Hata mimi pia nimefurahi kufahamu.
Okay. Tutaonana siku nyingine.
Karibu.
Asante.
Wapi?
Ah, ankole.
Yaani nimekosa hapo ndani hapo, sebuleni. Ah, nikajua ushayeya.
Ah, hamna.
Haki ya Mungu, nikajua ushaondoka.
Nilikuwa na punga punga upepo hapa nje kidogo. Ah, lakini ndugu yangu Master Face, kwa nini unapenda kuniita mzee?
Ah, alafu mzee ujue sio lazima uwe mzee mzee kivile, swaga tu za mjini, mzee yani mzee yani ile kama Mnyamwezi. Unajua hata Mchaga leo ah, Mnyamwezi wangu.
Kwa hiyo hicho ni cheo hicho.
Sifa tu za ambazo zina hata maana.
Ah. Ankali lo.
Nipo bwana ndugu yangu. Unajua tena.
Wewe ndugu yangu wewe.
Sasa ndugu yangu, bwana miluzi mingi wale mambo akaliwa. Tusiende sana huko tukapoteza poteza lengo. Mchongo wetu vipi umefikia wapi?
Kwanza kale. Ujue mimi nawe tumezungumza michongo mingi sana. Na wakati mwingine kichwa changu kina mambo mengi sana. Sasa hakuna hata mchongo mmoja ambao nimeweka hapa kichwani ambao naufikiria.
Kawaida.
Naomba unikumbushe mchongo mmoja ambao tushawahi kuzungumza.
Anko. Mimi na wewe tukikutana, mimi na wewe. Sio kwenye simu kuongea, sio tumekutana hivi live bila chenga. Ishu gani mimi tunaongea? Au ugomvi wetu mkubwa upi?
Au haya mama masuala ya kuoa kuoa.
Tunakijua ndugu yangu. Eh? Kitu tunakijua vizuri fika. Issue ni wewe kuchukua jiko kokote kule kulitia ndani. Sisi tukija hapa tupikiwe. Mchongo si kuja kila siku hapa watu kabisa jiko anko, sio mchongo huo. Siku nimekaa hapa mimi napika pika zangu, washanga kifua, oh, umeanza kula kwenda gym, kumbe sio gym. Kitu kimeota. Saa 6. Sio michongo hiyo. Oa.
Lakini yako mara ngapi nimekwambia kuhusu hilo swala? Nimekwambia kabisa mimi masuala ya kuoa, mimi siko tayari kuoa anko. Alafu hata kama mimi ni mkubwa kwako, na mimi pia nishakupatia mibaraka mjomba wangu, unaweza ukatangulia kuoa.
Aya, hapo ndo hakufeli. Hapo ndo hapo ukubwa. Siku hizi mkubwa ndo kiongozi. Na kiongozi ndo mtu wa mfano.
Amna.
Nakwambia.
Hiyo unakalili.
Eti
Siku hizi mdogo anaoa, alafu mkubwa anapata.
unakupa majukumu. Mimi nakwambia kweli.
Hapana.
Umri ushaenda. Unaposema usubirie kuoa, kuna mtu anaitwa Israeli. Israeli, tulia. Israeli unapomuona, Israeli ana ushikaji, ana rafiki, ana udugu. Yeye kazi yake akataka aitekeleze kazi yake. Hapo hapo alembi. Sasa wewe jisubirishe, wewe anko. Toa kitu, mchukue mke oa. Mtoe kitu. Mpwa huyo, kaja wa kike mpwa. Baadaye mimi nidengelele, au sio? Wewe achukulia poa. Siku ya kufa hujaacha mtoto, hujaacha kitu. Unatuacha si lawama sanduku, tugombanie mali zako, tufanyaje? Lawama hizo watuachia.
Kwa hiyo mjomba unasema,
Na sio na kusema na kushauri na kusema pia ndani humo oa.
unasimanga.
Age go.
Nisikize. Kama umri umekwenda ni wa kwangu. Masuala ya kuoa, oa ya kuhusu. Masuala ya kuoa ni masuala ya mtu mwenyewe maamuzi yake.
Ngoja nikwambie. Unajua wewe unaweza kusema hapa kusema oh, mimi naongea tu na talk too much, vitu ambavyo broken, havieleweki. Mimi natembea na evidence.
Sawa, na mimi utakuwa unisikilize.
Sikiliza. Msikie wewe mtoto. Msikize mtoto vizuri. Mtoto akupenda. Mtoto mzuri, mtoto kafupi fupi, short chest, ana nyama nyama zimekaa vizuri.
Haya.
Sikiliza kwanza, sio hajaanza kuplay hiyo.
Sawa, sawa.
Sikiliza, hajaanza kuplay. Sawa nini? Tulia. Ah, msikie.
Nimesikia. Nimekuelewa. Ishia hapo hapo.
So umeelewa mimi nimemuelewa yeye. Mimi nimrekodi tu.
Sawa, ishia hapo hapo. Nisikilize ndugu yangu. Cha kwanza, mimi sina hisia. Yaani nikimuona mwanamke yoyote sina hisia naye. Yaani mimi mwanamke namuona kama mtoto wa kiume tu.
La haula la quwata. La quwata la jata.
Wala hawezi kunisisimua kitu chochote.
Wewe unaongea nini
Wala hawezi kunishika chochote, hata avue nguo zote akae uchi.
wewe? Wewe. Jigize. Unaongea nini?
Serious hapo ninachokwambia.
Unisia?
Hata mtupu.
Unaongea nini wewe?
Anko, naongea nikiwa serious.
Hey.
Hata angekuja nani hapa?
Hey.
Hata angekuja yule anamuita malaika wa Harmonize yule. Angevua nguo kama yani akawa anatembea hapa anarusharusha hivi.
Hey.
Sina hisia yoyote.
Unaongea nini? Kwa hiyo sasa kwa tishinyitu.
Kingine mimi niko serious. Umenisikia? Kwa nisikilize basi.
Unanishangaza ukiongea. Unaona kabisa mbele yangu wewe una hisia. Mimi sio mkeo ujue.
Sawa, nisikilize.
Mimi yangu sio mkeo ujue.
Nisikilize.
Sasa una bibi una hisia.
Sina hisia za wanawake.
Mimi mwanamuziki ujue.
Sina hisia za wanawake, unielewe.
Unaongea kauli hiyo.
Nisikilize basi. Kwa nini unataka kunisikiliza? Si umeniletea jambo. Unapoleta jambo utakuwa lifanyeje? Linatakiwa lisikilizwe afu nini?
Twende.
Lidadavuliwe, si maana yake?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo nishakwambia. Siku nyingine ukikutana na huyo mpuzi mjinga mjinga asiyekuwa na akili huyo, rekodi hizo voice hizo, kakae chumbani sikiza hizo voice. Na kama unazipenda hizo voice hizo, kafanyie mambo mengine. Usije ukaniletea siku nyingine yoyote huo ujinga huyo. Huyo mwanamke asinitafute na asinipigie simu. Na simu yangu akiiona aione kama kituo cha polisi. Jina langu akilisikia, yani asilifikirie kabisa katika akili yake. Na hata pia asilifikirie katika taswira ya sura yake. Nikajua umeniletea vitu vya msingi, umeniletea vitu vya kipuuzi. Ninakuheshimu sana. Sihitaji kuwa na mwanamke, simhitaji huyo malaya, simhitaji mjinga mjinga yote, tena unikome. Na siku nyingine ukiona umenikaa, usinifuatilie kuja kuniambia vitu vyako vipuuzi kama hivyo.
Au si?
Ah eh. Hiyo imekwisha yako. Siku nyingine ukuta nimetulia uniache. Usinipoteze muda kusema masuala ya kijinga. Kama unaona unapopiga huyo binti, nitakapiga huyo binti.
Kwa hiyo unataka niambie nikute mzee wa kushenyenta.
Ndio kazi yangu hiyo.
Shenye imeisha.
Ndio manake.
Baba, kuroga sio mpaka mchawi. Kumnyima mtu tu hisia zake achokipenda cha ukweli. Kumnyima raha. Nao uchawi. Utakuwa chizi mzee shenye wewe. Ishi banki hapa.
Odi. Ni saizi kaka.
Safi mambo.
Safi.
Uko poa?
Niko poa, za kwako?
Safi, karibu.
Asante.
Ndio.
Nilikuwa na shida na wewe.
Mimi hapa.
Ndio.
Wewe. Mimi.
Kwani kaka unikumbuke? Ulishawahi kuja na Ituti?
Etutu.
Ituti, sijui Ituti.
Okay, yes. Nishakukumbuka sasa. Niambie mambo vipi?
Safi.
Karibu, karibu. Karibu. Hebu sana.
Nikimpigia simu sijui kaniblock, yani hata sielewi. Kila nikimpigia simu inaruka tu. Hivi Shem, ndugu yako mimi nimemkosea nini lakini? Eh? Sasa hivi nimempigia patikani. Sasa mbona Shemu kama unacheka tena?
Sicheki. Shem. Sikia. Umenipeni. Mapenzi no. Sema don't worry. Mimi nitaongea naye. Kila kitu kitakuwa fresh. Usijali. So naaminia mimi au niaminie? Wanaaminia eh? Endelea kuniaminia. Everything is good.
Ongea naye.
Trust me. Mimi nitaongea naye. Yaani mimi wewe unaongea ili jambo nimelibeba, nimelichukua kama langu. Sijui kama unaelewa. Nimelichukua kama langu kwa sababu umeongea kwa hisia. Mimi kumtolea mtu. Imeisha. Niachie mimi nitalimaliza. Imeisha hivyo. Wewe niachie mimi.
Kwani sasa hivi kaenda wapi?
Kwenda mimi sijui. Kwa sababu mimi Yesu mwana mwenzangu afu mtu mzima ni aje nenda wapi? Naambia tu mimi natoka Mission Town kidogo au naingia kati. Kuna mbele nenda wapi sana niambie. Tunaelewa. Lakini mimi nakupromise ili jambo naongea naye na linaisha. Hapa ndani kwako taingia tu muda wote. Sawa? Sijali.
Basi akirudi nipigie hata simu nije tu kumuona.
Uje umuone. Baada mimi kuongea naye. Si ndivyo? Basi, mbona mzuri tu alafu. Kwani ndugu yangu kutwa nini?
Mimi sijui.
Au ulimfanya kitu?
Sijawahi kumfanya kitu chochote. Yeye mwenyewe tu.
Je, kumshenyenta?
Sijawahi.
Yeye tu eh? Basi sawa. Maisha hivyo nitaongea naye. Usilie tena sawa? Asije ukaniuliza tena mimi. Sawa dada yangu.
Baby,
Nakusikiza mpenzi wangu.
unajua nakumisi sana.
Hata mimi pia nimekumisi. Unajua na mwanamke mzuri sana.
Asante baby.
Umemisi nini?
Vyote kutoka kwako.
Hata mimi pia. Nisikize mpenzi wangu Angel. Muda umeenda wa nyumbani.
Nini?
Inabidi urudi nyumbani, muda umeenda sasa hivi. Ni usiku mkubwa sana.
Nirudi nyumbani? Mimi leo siondoki.
Nisikize Angel. Mimi si mpenzi wako?
Ndio.
So unanipenda mpenzi wangu?
Ndio nakupenda.
Basi naomba unisikize ninachokuambia.
Mimi nyumbani nishaaga. Leo sirudi.
Nyumbani umeaga umemwaga nani?
Nimemwaga dada akaniambia nenda.
Dada yako anajua vipi kuhusu mahusiano yetu mimi na wewe?
Yeye ni mtu mzima anaelewa.
Nisikize Angel. Angel, unakosea. Alafu isitoshe mimi sijakuoa. Kingine familia yangu haijui kama mimi na mahusiano na wewe. Nisikilize. Unasikia?
Ah, mimi leo utanisamehe tu. Leo siondoki. Nimeshafika. Sirudi na nguo nimeshabeba nguo za kubadilisha.
Sasa hapo unakuwa unanichanganya.
Nakuchanganya tena, mimi siondoki leo. Ndio kwanza naenda kuoga kwanza.
Nisikilize basi, mimi si mwanaume wako.
Mimi naenda kuoga utanikuta.
Angel. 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 Angel.